Ayuha nnas, laqad an'ama Allahu alayna ni'man kathira ma na'rifuhu wa ma la na'rifuhu. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amezineemesha kwetu sisi neema ambazo zilizokuwa ni nyingi sana. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkianza kuzihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo ili mpate kuzidhibiti, la tuhsuha, bila shaka hamwezi mkazidhibiti neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna min a'zami ni'ami allati an'ama Allah ta'ala alaina au an'ama Allah ta'ala 'ala al-'abdi an yarzuqahu al-'afiya fi dunya wal akhirah. Ni miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala tukufu mno ni Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mwenye kumneemesha mja wake afya fi dunya wal akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala akampa mja wake afya katika hii dunia, lakini akampa afya katika maisha yake ya akhira. Fa an'ama Allahu 'ala al-'abdi al-'afiya was-salamata min al-ahwa'i min ash-shirki wal-kufran wal-bid'a wal-'isyan wa anwa'i al-asqam wal-amrad fi nafsihi wa walidihi wa ahlihi wa waladihi wa malihi ila ghairi dhalika. Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mwenye kumneemesha mja wake afya, lakini vile vile akawa ni mwenye kumpa salama kutokana na kufuata matamanio ya nafsi yake, akampa salama kutoingia katika shiriki, kutoingia katika kufuru, kutoingia katika bid'a na maasi mengineyo, wa anwa'i asqami wal amradhi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamneemesha mja wake kutokana na aina mbalimbali za maradhi. Fa'an Abdullah bin Mihsan radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man asbaha minkum amina fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi faka'annama hizat lahu dunya, rawahu Tirmidhi. Katika kuonyesha kwamba afya ni katika neema zilizokuwa kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kumneemesha mja wake, anasema mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, man asbaha minkum amina, yeyote yule miongoni mwenu atakayepambaukiwa akiwa ni mwenye amani, fi sirbihi, akiwa ni mwenye amani katika mji wake, katika eneo lake anakoishi, ni sehemu imetulia, hamna mchafuko wa aina mbalimbali kama vile vita au mitafaruko mbalimbali, akapambaukiwa katika eneo lake akiwa ni mwenye amani, muafan fi jasadihi, lakini akiwa ana afya katika kiwiliwili chake, indahu quti yaumihi, lakini vile mtu huyo akawa anacho chakula cha siku yake hiyo, fakaannama hizat lahu dunya, basi ni kana kwamba mtu huyo imekusanyika kwake yeye dunia, ni kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala tayari amemkusanyia yeye yale mambo ambayo yatakuwa ni Mabora sana katika siku hiyo ndani ya maisha yake ya kidunia. Wali ahamiyati al-afya, na kwa umuhimu wa afya, jaat alwasaya alkathira min rasulina, imekuja usia mbalimbali kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa minha wasiyatuhu li'ammihi al-Abbasi, ya miongoni mwa usia wa mtume sallama ni yale aliyomuhusia ammi yake Abbasi. Qala lahu, amewambia ammi yake, ya Abbasi, ya amma rasulillah, salillah al-afia, ewe Abbasi, ewe bamdogo wangu, ewe bamdogo wa mtume sallama, salillah al-afia, muombe Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kukupa afya fi dunya wal akhirah. Anamuhusia ammi yake kwamba awe ni mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala afya. Kwa sababu gani? Kwa sababu afya ni katika neema ambazo ni kubwa mno. Kwa sababu ya afya kupatikana ibadati mbalimbali, kwa sababu ya afya kupatikana namna ya kutafuta manufaa yetu ya kidunia na akhira. Wakana yanha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an tamanni liqa'a ash-sharri wa yudhakkiru bisu'ali al-afia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiwakataza watu kutotamani kukutana na maadui, lakini vile vile Mtume sallama alikuwa akiwakumbusha maswahaba wawe ni mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala afya. Akasema Mtume sallama, ya ayuhan nas la tatamannu liqa'a al-adui was'alu Allah al-afia fi dunya wal akhirah. Enyi watu, la tatamannu liqa'a al-adui, msitamani kuwa ni wenye kukutana na maadui. Was'alu Allah al-afia, lakini vile vile muwe ni mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala afya. Wakad arshada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam murid al-ittija' an yaqula Allahumma khalaqta nafsi wa anta tawaffaha laka mamatuha wa mahyaha wa in ahyaytaha fahfadhha wa in amattaha faghfir laha Allahumma inni as'aluka al-afia. Lakini vile vile katika yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alitupa kama mwongozo pale ambapo tunakuwa tunakusudia kulala, tuwe ni wenye kuyasema maneno haya: Allahumma khalaqta nafsi, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ndiye uliyeumba nafsi yangu, wa anta tawaffaha, nawe ndiye mwenye kuifisha, laka mamatuha, wewe ndiye mwenye kumiliki kifo cha nafsi yangu, wa mahyaha, lakini vile vile wewe ndiye mwenye kumiliki uhai wa nafsi yangu. In ahyaitaha, ikiwa nafsi yangu utaihuisha ninapolala ukawa umenihuisha tena, fahfadhha, basi na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala uwe ni mwenye kuhifadhi nafsi yangu. Wa in amataha, na ikiwa utanifisha moja kwa moja katika usingizi wangu, faghfir laha, na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala uwe ni mwenye kunisamehe, uwe ni mwenye kuisamehe nafsi yangu. Allahumma inni as'aluka al-afia, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, ashika mimi na kuomba afya. Na hadithi ameipokea al-Imam Muslim. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunaona kabisa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akitoa usia mbalimbali na akitoa irshadati mbalimbali katika jambo zima la kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala afya. Na bila shaka jambo hili alifichikani katika macho yetu, mbali achilia mbali na katika masikio yetu, kwamba afya ni katika neema zilizokuwa tukufu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ambazo anatuneemesha. Lakini vile vile sisi hatuna isipokuwa ni kuzidi kumuomba Allah Taala atupe afya na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika neema hiyo.
Waman utiya al-afia faqad utiya khairan kathira. Ndugu zangu Waislamu, waman utiya al-afia, yule ambaye amepewa neema ya afya katika kiwiliwili chake, faqad utiya khairun kathirun, basi atambue kwamba mtu huyo amepewa katika neema zilizokuwa nyingi sana. Fa an Muadh bin Rifaa, hadithi kutoka kwa Muadh bin Rifaa, an abihi, anasimulia kutoka kwa baba yake, anasema qala qama Abu Bakr as-Siddiq, alisimama Abu Bakr as-Siddiq ala al-minbari, alisimama Abu Bakr as-Siddiq katika mimbari radhiyallahu anhu, thumma baka, kisha Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu akawa ni mwenye kulia. Faqala, basi akasema, qama fina Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alisimama kwetu sisi mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, awwala amin ala al-minbari, mwaka wa kwanza kabisa Mtume sallama alisimama mwaka wa kwanza juu ya mimbari. Thumma baka, kisha mtume akawa ni mwenye kulia akiwa katika hali ya kusimama mimbari. Faqala, mtume akasema, salullaha al-afwa wal afia, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala al-afwa, mtakeni Allah subhanahu wa ta'ala kusameheka, kusamehewa na madhambi yenu, wal afia, lakini mumuombe Allah subhanahu wa ta'ala afya, Allah wasalimishe na maradhi mbalimbali. Fa inna ahadan, hakika mmoja wenu, lam yuta ba'da al-yaqin, hajapewa baada ya kuwa amepewa yaqini, amepewa imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, amepewa Uislamu, amepewa itikadi iliyokuwa ni salama, khairan min al-afia, hajapewa khairi baada ya khairi hiyo, khairi iliyokuwa bora sana kuliko khairi ya kupewa afya. Rawu Ahmad wa Tirmidhi wa sahahu al-Albani rahimahullah ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Usikum marratan ukhra bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, nakuhusieni sambamba na kujihusia mimi mwenyewe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnas, fasualullahi al-afia, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala afya, Allah subhanahu wa ta'ala kukusalimisha na maradhi mbalimbali, na wewe Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mwenye kusalimisha na adhabu za kaburini na adhabu za akhira. Huwa min afdali da'awati, hiyo ni katika miongoni mwa maombi ambayo ni mabora sana. Wa aska ma yasaluhu al-abdu inda rabbi, na hayo ni katika dua ambayo ni tukufu sana ambayo mja huiomba kwa Mola wake. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min da'watin yad'u biha al-'abdu afdala min Allahumma inni as'aluka al-mu'afata fi dunya wal akhirah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min da'watin, hakuna katika dua yoyote, yad'u biha al-'abdu, bayo anaiomba kwa dua hiyo mja anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, afdala, dua iliyokuwa bora sana, min, kuliko yeye kuwa ni mwenye kusema Allahumma inni as'aluka al-mu'afata fi dunya wal akhirah. Hii ni dua ambayo ni bora sana kuwa unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni as'aluka al-mu'afata fi dunya wal akhirah. Yu Allah subhanahu wa ta'ala Hakika mimi nakuomba afya katika dunia, unipe afya katika dunia, unisalimishe na maradhi mbalimbali ambayo wametahiniwa nayo wenzangu, lakini vile vile unipe afya katika akhira, kana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akusalimishe na adhabu za kaburini, akusalimishe na adhabu za akhira, ukutane na Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa amekuridhia na hali ya kuwa amekusamehe yale madhambi yako. Ibadullah, ushkurullah ta'ala ala ma antum fihi min ni'mati al-afia. Mshukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo mpo juu yake ambayo ni afya, wal amni wal aman. Lakini vile vile mshukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo tupo nayo katika swala zima la kuwa na amani katika miji yetu na maeneo yetu. Qala ta'ala, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kutuhimiza na kutuamrisha kwamba sisi tuwe ni wenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Ndani ya Suratul Bakara aya ya 152 anasema fadhkuruni adhkurukum, nitajeni, adhkurukum, na mimi nitakutajeni, washkuruni wala takfurun, na nyinyi mwe ni mwenye kunishukuru mimi wala msinikufuru. Anasema al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala fi tafsiri hadhihi al-aya, alipokuwa akishatafsiri haya maneno ya Allah Subhanahu wa ta'ala, akasema al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala, ay ala ma an'amtu alaykum bihadhihi an-ni'ami, nishukuruni kwa yale ambayo nimekuneemesheni katika hizi neema, wadafatu ankum sunufa an-ni'ami sunufa an-niqami, lakini vile vile nishukuruni kwa yale ambayo nimekukingeni, nimezuieni kwenu nyinyi katika aina mbalimbali za maangamivu. Washukuru, akaendelea al-Imamu Sa'di akisema washukuru, na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakunu bilqalbi. Ndugu zangu Waislamu, na hapa tunatakiwa tuzingatie sana kwamba kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala sio mujarrad wa kusema alhamdulillah. Sikiliza maneno ya maulama. Al-Imam Sa'di anasema rahimahullah ta'ala, washukuru, na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakunu bilqalbi, kunakuwa ni kwa moyo, iqraran bin-ni'ami wa i'tirafan. Kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo inakuwa ni kwa kuzikiri ndani ya moyo wako zile neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo amekuneemesha juu yako. Lakini vile vile wabilisani, lakini vile kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni kwa ulimi, nako dhikran wa sanaan, inakuwa kwa ulimi kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu na kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hiyo kumsema alhamdulillah na kuyasema yale yaliyokuwa ni ya kheri katika ulimi wako. Wabil jawarihi, lakini vile vile kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kunakuwa vile vile ni kwa kutumia viungo, nako ni ta'atan lillahi, inakuwa ni katika hali ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa inqiyadan liamrihi, lakini vile vile kunyenyekea yale ambayo amekuamrisha, wajitinaban linahyi, na vile vile kujiweka mbali na yale ambayo amekukataza. Hii ndiyo maana ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umshukuru kwa moyo wako, ukiri zile neema ambazo unaziona juu ya wengine hawana, lakini wewe unazo. Miongoni mwa hizo ni neema ya afya. Lakini vile vile kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi, lakini vile kwa vitendo, kutumia viungo vyako kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa kutumia vitendo ni kama vile kuswali salatu al-khamsa, kuziswali swala tano. Hii ni katika kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila anqala al-Imam Sa'di, akaendelea akasema, walamma kana shukuru, na ilivyokuwa kwamba jambo la kumshukuru Allah Ta'ala dhidul kufri, hicho ni kinyume cha kumkufuru Allah Ta'ala, naha an dhiddihi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa amemkataza mja kuwa ni mwenye kufanya kinyume cha shukrani, akawa amemkataza Allah Subhanahu wa Ta'ala mja wake kutumia viungo vyake, kutumia ulimi wake au moyo wake kutokuwa na kumbukumbu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wala takfurun, na wala msiwe ni wenye kunikufuru. Almuradu min kufri hahuna ma yuqabilu shukru. Ayuha nnasu ibadallah, qala ta'ala la in shakartum la azidannakum, enyi waja Allah Subhanahu wa Ta'ala, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hizi afya ambazo amekupeni kwa kuyafanya yale ambayo ni mazuri yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile kwa kuzikumbusha nyoyo zenu na ndimi zenu kuwa ni wenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo inakuwa ni vizuri sana kwa yale ambayo amekuneemesha katika upande mzima wa kumshukuru yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha nnasu la in shakartum la azidannakum, qala Allah Ta'ala. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-afwa, Allahumma inni nas'aluka al-afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma inna na'udhu bika min kufri ni'matika, Allahumma inna na'udhu bika min kufri ni'matika. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Barakallahu fikum, qumu ila salatikum. Barakallahu fikum.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.